Jamani, leo amechelewa mpenzi wangu, na vile nimemtilia mapochopocho vile nazilitoka nazo Mombasani nimetia kwenye chakula, mchuzi si mchuzi, nakwambia. Mwanangu leo katanipenda, atakula maukwaju kwaju tamu tamu za kutoka pwani huyo. Na leo jamani wachelewa, sijui nimtafute kwa simu ama bado nitulie. Acha nimsubirie tu basi. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakisema ni shari yao. Ni kama namuona vile yuaja jamani huyo. Chakula shaiva.
Amina.
Sema mpenzi jamani, karibu.
Vipi mpenzi wangu?
Hey, karibu jamani.
Iwatulia, nipe kwenye haki.
Umetulia, njoo kupokee jamani. Hey, mwanangu sharudi.
Nipokee sifa zake. Hey, Amina.
Karibu. Hey, kazi imekuwaje?
Hey, watu yuwaongea hapa nje.
Hey, wasemaje huko?
Odiero kawa American Haiti yale. Kiswahili, wanasikia tu majirani wanashangaa.
Hey. Watameza wembe watapike shoka nakwambia.
Hey, ati hiyo nyumba ya Odiero siku hizi watu wanalia na Kiswahili. Ati mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Jamaa, mambo hayo sasa.
Aisee.
Nakwambia hao watameza wembe watapike nini?
Watameza wembe, hiyo umewembe.
Watapike shoka.
Oh. Sije kasema umesindaje lakini.
Watameza watapike shoka nakwambia. Niko kwema, sina neno mie.
Kapika yale nilikutumia nyama hapo poki.
Nakwambia nimepika mapochopocho, nimekuandalia hivi na biriani.
Inanukia, acha nikatazame.
Nasikia nukia jamani.
Ai.
Unaona mambo nimejua kupika jamani, harufu.
Na hukupika pork.
Si ndio nimepika jamani.
Amina. Haukupika pork.
Si nimepika pork jamani, wangu mchuzi huo tena nimekutengenezea mzuri jamani.
Amina. Hiyo ni pork umepika hapo.
Ndio mume wangu nimekupikia.
Kwani hujui kupika?
Mimi sili pork mie.
Kwani pork gani mtu anapika na supu?
Kwani ati mchuzi jamani? Kwani
Wachana na mchuzi hapo. Nimekuambia unipikie pork na kuja kukula hiyo supu yote ni ya pork na mafuta yote.
nakutulia mchuzi jamani.
Umetoka Mombasa kuja Nairobi na hujui kupika pork aise.
Mie sili nguruwe jamani, si Waswahili hatuli nguruwe jamani.
Hakuna misili. Ukuli nguruwe aje, mbona huku niambia nisinunue?
Si ungenitumia hata bata basi, ungenitumia bata. Mimi hukuniuliza, ungeniuliza basi ningekwambia.
Hujui kupika pork, unapika pork na supu. Hii ni pork gani?
Jamani. Wewe ungenitumia bata mimi ningekupikia.
Sasa hiyo ni nini ya kutumia bata na nimekuletea na mimi watamani pork unipikie, unapika pork na supu.
Mimi sili nguruwe jamani.
Pork si nilikuwa nataka fry.
Mimi sili, sijui jamani, sijui kupika jamani.
Hujui kupika aje? No, hujui kupika.
Nitaandalia vizuri mchuzi huu,
Sasa hiyo ni unajua pork ni ya pesa ngapi?
Mchuzi rojo rojo jamani, mwangu sitakunywa mchuzi rojo rojo.
500. Ah. Hakuna mambo na rojo rojo hapa Nairobi. Hapa Nairobi unapika kulingana na pesa yako. Usije kaniharibia budget na Kiswahili.
Jamani pole mume wangu basi, mimi sikujua jamani, pole.
Mume wangu pole, sasa nitatoa wapi ya kuvumilia kukula tena?
Sasa mtulie mchuzi basi ndo lazima.
Mimi nilikuleta hapa ukuje kanisaidia unipikie. Hii nyumba watu haribu vitu, shopping nini nini vitu kidogo kidogo.
Haya basi pole jamani, ongea pole jamani, pole jamani.
Isije kakutoa kwenye ndoa. Unapika pork na supu, hiyo supu ya nini sasa?
Basi utanifunza, unajua maisha ni wewe, ndoa ni kufunzana jamani.
Mbona yuwapenda supu?
Kama una nimekosea mwanangu, usipige kelele, majirani watajua jamani.
Mimi nilikuwa najua wewe Amina, nilikutoa Mombasa ukija tukaisi kujaribu ndoa.
Utaniharibia.
Alafu unakuja kuharibu vitu hapa yuwapika pork ya supu. Sasa pork ya supu ni pork gani hiyo?
Basi wewe mwenyewe ungekuja ujipikie basi kama una kelele hivyo nawe.
Unataka mimi mwenyewe ni iwapika?
Si ungepikia basi, mimi nimekuandalia chakula kabla ushukuru.
Unataka nipike mimi mwenyewe? Sije kaniletea hivyo.
Kama uniambie basi Si ungeniambia mke wangu basi ifanye hivyo, fanya iwe na kelele tu porojo porojo jamani.
Usije kakata SGR, usije kakata SGR. Hakuna mambo ya kuongea pole pole, hakuna mambo na kelele hapa.
Hata majirani wenyewe watakusikia.
Wacha wasikie zini pesa yangu. Nimenunua pork ya 500 alafu unapika vibaya.
Ndio maana jirani kaniambia ukweli basi hakuwa anadanganya. Mambo ndio haya, Alikuwa ananiambia ukweli basi kama mambo ndio haya.
Unasikia jirani? Unasikia jirani? Tena mwema nenda zako, tena mwema nenda zako.
Basi mama ndio haya basi, alikuwa anasema ukweli basi.
Aliye juu mngoje chini, utatazama. Utakuja kutazama mimi.
Yaani jambo ndogo hivyo alifanya liwe kubwa jamani sana.
Hii ni jambo ndogo kuharibu nyama kama hiyo ni jambo ndogo.
Kuharibu jamani.
Kama hujui kupika kitu si useme. Mbona unajilazimisha kupika? Si ungeningoja nipike.
Si mimi nilikuwa nakuandalia mwanangu, najua umetoka kazini umechoka wewe nawe.
Unaniandalia na kitu inafaa kuniandalia ni chakula.
Si chakula basi wewe nawe. Mbona hivyo kelele?
Hakuna mbona hivyo hapa.
Unafaa kuniambia tu kwa upole, mke wangu basi haifanywi hivi, fanya hivi.
Usije hujaolewa hapa kuongea Kiswahili, umeolewa hapa kuosha nguo, kupika na kufanya kadhaa.
Kwa hivyo nataka niongee lugha ipi kama utaongea hivi tuelewane jamani?
Kama Kiswahili unaongea na hujui kupika hata pork, wewe waongea nini? Mimi sitaki hiyo michezo yako.
Basi mimi jamani. Haya, fanya hivi, mimi nipe fare nirudi kwetu basi kama mambo ndio haya.
Leo urudi kwenyu kufanya nini?
Mimi sitawezana na maisha haya jamani.
Uwezani aje?
Sitawezana na maisha haya jamani.
Kupika tu pork hivi, kupika tu.
Kila kukicha kelele, kila kukicha kelele. Hapana.
Hakuna kukicha hapa, hakuna kina kicha yenye mekicha.
Mimi sitawezana jamani. Nipe pesa, kinipa pesa mimi niende zangu jamani. Maisha haya hapana.
We kuja kanipeleka hasara hapa mbele. Ukija kanipeleka hasara.
Maisha haya si haya basi, kama unataka nikupeleke ashara, Nipe pesa niende.
Badilisha mwendo wewe.
Kama hutaki nipeleke hasara.
Mtu kwa kupenda kwenye rohoni mwake, wewe unaharibu kukuja kuharibu vitu hapa.
Si kuharibu jamani.
Mbona yuwapika poki ya supu wewe?
Eh? Si mambo ni kujifunza polepole. Eh, maisha ni kuelezana, kujifunza.
Waharibu poki hapo, mimi nitatoa wapi pesa nyingine?
Ah. Wewe basi una kelele hata majirani hawa watakuja wasikie maneno haya jamani.
Wasikie ni pesa yangu.
Eh?
Nyumba yangu mimi ndiye ya lipa. Usije karibu vitu hapa ati majirani watanini.
Basi nimeshakwambia pole basi mbona husikii? Mtu akikwambia pole nafaa kumuelewa.
Wewe unaharibu vitu hapa na nisikwambie.
Eh? Haya ni shilingi ngapi basi nikuregeshe basi kama wataka. Eh?
Hakuna kuregeza. Mimi nimetoka huko na njaa natamani kupika pork dry pork, ile fry. Wewe unapika pork na supu. Tangu lini? We kasikia wapi? Kasikia wapi mtu akapika pork?
Basi sisi Waswahili ukasikia twala nguruwe sisi. Toka lini ukasikia Waswahili wala nguruwe?
We haribu poko. We haribu poko, haribu poko wapika na supu.
Eh? Amio poko basi isha kupikia kama utaila nikayamwaga ama nipe yule jirani ambaye niomba chakula basi. Kumbe jirani wajua mambo haya, eh?
Juzi kapata wa mwaga vitu zingine hapo, vitu za maana kwa dustbin. Umedaradara mchele mingi, umedaradara mchele mingi, umetoa mingi ukatupa huko.
Wewe unataka nipike mchele na mpunga jamani?
We waleta usafi kwenye maisha ya mwenzie.
Ah.
Waleta usafi kwenye maisha ya mwenzie. We kaosa hizi masufuria safi sana, utaharibu. Katoboka kesho nani kalipa?
Sasa utaki usafi jamani, kupikia hivyo hivyo kwa vitu vichafu jamani.
Sio vitu vichafu.
Tuzingatie usafi. Eh?
Usije kaosa na steel wire.
Cleanness is next to godliness.
Hakuja cleanliness hapa, ni mambo na uchumi.
Haujui hayo jamani. Eh?
Uchumi kaleta duara.
Jamani hata kama. Lakini yako yamenishinda mimi, nipe tikiti rudi kwetu jamani.
Yes, kaleta nini? Nataka nini kausa hiyo pork.
Mimi sitawezana maisha haya. Ah, sitaweza maisha haya. Mimi nipe tikiti rudi kwetu nyumbani. Kama mpigie mama saa hii.
Warudi kwenu kufanya nini?
Ah, mimi nimechoka na maisha haya, sitaweza.
Unadhani mahali utaenda kapata ndoa ya amani?
Sitaweza maisha haya, nikafadhali nikatafute mgrama mwenzangu kule Yusufu tukawane. Ili maisha haya mimi siyawezi.
Mimi nakwambia mpenzi wangu Amina, unipikie pork, alafu wewe waongeza supu.
Jamani, hilo swala silimeisha jamani, utakuwa kwa liwe nyimbo jamani, nyimbo nyimbo ya.
Hakuna swala imeweza, yangu haizangi, yangu haizangi. Kama hujui kupika kitu unasema mapema, mtu asiharibu. Unaniambia mimi sijui kupika hii na hii na hii. Wewe unaniambia leta tu nitapika. Me, I don't just eat food. I eat legit food.
Haya jamani, nimekuelewa sawa.
Kama huwezi kupika mimi naweza pika. Usije kaniharibia vitu ati wewe mwanaume yuwapiga kelele.
Haya, kama uweza pika mbona kaleta hapa nje ukupikie?
Kwa sababu najua mimi na mwanamke. Na yule mwanamke anapika pork na supu. Sije kaniletea mawazo mie.
Nataka kurudi kwetu jamani, nimechoka na maisha haya, sitaweza.
Sije kaniletea waniharibu mudi.
Nimechoka na maisha haya, kila kicha ni kelele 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 kelele.
Hakuna maisha haya haya. Hakuna maisha ingine haya hapa.
Kesho kabla uondoke, umesha umeniacha tikiti yangu hapa, mimi narudi kwetu nyumbani.
Unarudi kwenyu nyumbani, hata huko kwenyu mahali unaenda unapika aje supu nini?
Narudi kwetu nyumbani. Mamangu kanipikia mie mtoto wa pekee.
Unapika aje pork na supu wewe?
Ah, mimi hata kutikiti nirudi kwetu shanipigia kelele. Kama utakula ya mwage huko nje hapo pe jirani yale.
Sasa ya mwaga aje na ya mwaga aje nje?
Ya mwage huko shazoea kuyamwaga.
Bwana waleta kisirani kidogo, badala uongee na mke wako uambie hivi.
Ama niite ule jirani. Eza ita kakangu hiyo tukajua naye kula aje akule hiyo chakula basi.
Usije kaleta mtu hapa kama alinunua.
Wewe mwenyewe kama utakuyala yafanye nini hapo basi? Na mimi sili nguruwe.
Hebu kausa hiyo nguruwe, weka kakauke. Mimi sipendi hiyo michezo yako. Kama huwezi ishi na mimi ufanye mfanyo kabla mfanyo haijakufanyikia. Urudi Mombasani.
Nataka nirudi kwetu Mombasani jamani. Maisha haya siyawezi kabisa eh? Mwenyewe nimemwandalia vizuri, yeye mwenyewe hauli. Kelele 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 kukicha. Sasa sijui nini kileta huku Nairobi jamani.